La kitaifa sasa linamtaka mkurugenzi mkuu wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua kutokana na sakata ya utoaji kandarasi katika shirika hilo. Katika ripoti ya kamati ya uwekezaji bungeni, shirika la KEBS limetoa kandarasi kwa kampuni mbili ambazo zimewasilisha stakabadhi ghushi. Stephen Letoo anaarifu zaidi.
Standard Services by the Kenya Bureau of Standards.
Katika kikao cha bunge kilichojaa cheche kali dhidi ya shirika la kukadiri ubora wa bidhaa KEBS, wabunge wamefichua sakata ambayo imekuwa ikitokota katika shirika hilo. Kampuni nne zilituma ombi la kukagua bidhaa zinazoingia humu nchini kuanzia mwaka wa 2017, huku shirika la KEBS likipitisha kampuni ya Quality Inspection Services ya Japan ili kutekeleza shughuli hiyo kwa niaba ya KEBS kwa miaka mitatu. Disemba mwaka wa 2019, shirika la KEBS lilirejelea tena kandarasi hiyo na njama ya kuidhinisha kampuni mbili zaidi kinyume na maagizo ya mkurugenzi wa fedha za serikali na mwanasheria mkuu.
That the Auditor General had actually said that there was documentation that was fake by the said companies.
In the process of an ongoing tender, they went ahead to actually float another illegal tender for the said companies that were proposed to be debarred by the Auditor General and went ahead to award them.
Why don't you consult with the Attorney General on this matter? But the reason why the MD is being suggested to be held personally responsible is because all that was ignored.
Kampuni ambazo ziliwasilisha stakabadhi ghushi, EAA Company Limited na Auto Terminal Japan, zikiongezwa kwenye kandarasi hiyo ambayo kulingana na kamati ya uwekezaji bungeni chini ya unahodha wake mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir, hatua hiyo itazua mkwaruzano wa kisheria mahakamani na KEBS kulazimika kulipa gharama kubwa ya kesi.
KEBS is losing money every single day trying to defend these cases, Mr. Speaker, of irregularity in court, Mr. Speaker.
We have also noted a lot of unethical action which were done, be it lying to the committee, be it lying to the Attorney General.
This House, Mr. Speaker, must not in any way be seen to be entertaining forgery and fraud.
Sasa wabunge wanawataka viongozi wa DCI, EACC na kiongozi wa mashtaka ya umma kulizamia swala hili. Kadhalika, bunge limependekeza mkurugenzi mkuu wa KEBS Kanali mstaafu Benard Njiraini pamoja na wote walioshirikiana kwenye kandarasi hiyo kuchunguzwa zaidi na kufikishwa mahakamani. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.